Nina uhakika
Nipewe kwanza, itabidi pia kwanza saa 48.
uwezo wako wa kuzungumza na kusikia Kiingereza hauko pua, uko vizuri.
Kwanza amekuwa mkweli, amesema kwamba la kwanza kabisa ni wakati tu hapo umeanza tu kumplay hapo azungumze. Amezungumza kuhusu kwamba wachezaji ndio wanatakiwa watafute ufumbuzi uwanjani kwa sababu wenyewe ndio huwa wanacheza. Hawakuwa na katika daraja la ushindani, hawakushindana vile ambavyo inavyotakiwa, na amesema ukicheza na timu ambayo yenye wachezaji wazuri, usiposhindana, usipokuwa na matamanio ya kucheza vizuri, manake utapoteza hiyo mechi. Na amesema kuwa tu na wachezaji, amewazungumzia wachezaji wake, ukiwa tu na wachezaji wazuri wenye ufundi haitoshi peke yake. Kwa hiyo unatakiwa pia upambane ili upate matokeo. Na amesema timu nyingi sana zinapoteza mechi ugenini katika mashindano, na yeye amesema kupoteza kwake sio tatizo, bali ni jinsi gani unavyopoteza mechi ndio ambayo kwake inakuwa ni tatizo, kwa sababu timu nyingi katika haya mashindano wapoteza mechi. Alitolea mfano jinsi walivyopoteza kule Berkane ni kwa sababu ya hali ya hewa ilikuwa sio rafiki kwa wachezaji, lakini amesema mechi waliocheza na Asec hakuna kisingizio cha hali ya hewa kwa sababu inafanana na hapa Dar es Salaam, ni kwamba tu hawakushindana vile ambavyo ilivyokuwa inatakiwa katika level inayotakiwa.
Yeah.
Amegusia wachezaji wa Asec ambao inawezekana baada ya hapa tukawakuta wanaenda Ulaya. Kwa hiyo ni lazima uoneshe daraja la kushindana nao ili kama wanataka kupata chochote. Na ili neno la kushindana amerudia mara nyingi sana kwamba hawakushindana vile inavyotakiwa, ni lazima wote ambao wanatakiwa kuwajibika.
Yeah.
Lakini pia amesema ili kutinga robo fainali watakuwa nyumbani dhidi ya Gendarmerie. Kwa hiyo kama wakishinda kupata pointi 3 watakuwa wanaenda robo fainali. Na mwishoni hapo nafikiri aliulizwa kuhusu Aishi Manula, yes, akasema kwamba amecheza vizuri, lakini pia amesema anashukuru kwa Aishi Manula, vinginevyo yangekuwa matokeo mabaya kuliko haya waliowapata.
Mzungumzia Manula.